Kataa roho ya usingizi kwa maombi haya. Ikiwa umevamiwa na roho ya usingizi, jitahidi kuikataa, jitahidi kuipinga na kuikemea. Roho ya usingizi ikikuvamia ni roho ya umaskini. Roho ya usingizi ikikuvamia ni roho ya kuvamiwa. Kati ya jambo ambalo adui akitaka achukue kila kitu chako, basi ni kukupatia roho ya usingizi. Mahali ambapo inabidi usimame kwenye zamu yako, adui anakufanya ulale. Mahali ambapo inabidi usimame na kutetea haki yako, adui anakufanya ulale. Ikiwa roho ya usingizi imekuvamia, manake huwezi kuomba. Ukitaka kuomba utakuta usingizi wa ghafla umekujia. Ukitaka kusoma neno unasikia usingizi umekukamata. Ukitaka kufanya mambo yanayohusiana na mambo ya kimungu, roho ya usingizi inakuvamia. Hata ukitaka ufanye mambo ambayo yanaweza kuwa na tija kwenye maisha yako, basi utakuta unajikuta unasinzia, unajikuta usingizi mkali umekukamata. Kataa roho ya usingizi. Usingizi ni aibu. Usingizi ni hasara. Usingizi ukiwa umekukamata kwa roho hiyo, utajikuta hakuna maendeleo unayoyafanya. Na hata hayo yanayokutokea wakati mwingine ni kwa sababu mahali ulipobidi uombe, adui akakufanya ulale. Mahali ambapo ilibidi usimame kwenye zamu yako kutetea haki yako, adui akakufanya ulale. Imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 11 mstari wa 8. Kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione. Yaani wana macho lakini hawaoni, na wana masikio lakini hawasikii, na kila wanaolifanya kwao hakuna linalotimia, kwa sababu mahali ambapo inabidi zitumike nguvu zao wanajikuta hawazitumii. Na kuombea katika jina la Yesu, hiyo roho ya usingizi kuachie. Pengine naongea na mtu ambaye roho ya usingizi imekukamata kiwango ambacho unashindwa kujizuia. Mahali ambapo inabidi usimame unasema kwamba nitaomba, pengine nitafanya hivi kwa ajili ya Mungu, unajikuta umelala. Unajikuta roho ya usingizi imekuvamia kiwango ambacho unashindwa kujidhibiti, kiwango ambacho unashindwa kujizuia. Inuka sasa, inua imani yako, kataa roho hiyo ya usingizi pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakataa roho ya usingizi, nakataa agano la usingizi. Kila mahali ambapo adui amenifanya nilale, ninaukomboa wakati wangu katika jina la Yesu. Kila agano la usingizi lililokaa kwenye macho yangu na kumbukumbu za fahamu zangu, nakomboa ufahamu wangu na macho yangu. Ewe roho ya usingizi, niachie kwa jina la Yesu. Anza kuikataa roho ya usingizi pamoja nami, na ivue roho ya usingizi, hiyo roho inayoharibu ratiba zako. Ewe pepo la kumfanya mtu huyo alale, na kuondoa kwa jina la Yesu. Hauna nafasi, hauna mamlaka, na kupiga kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi toka, roho ya usingizi toka, roho ya usingizi toka. Hauna nafasi juu ya mtu huyu. Achia ombe, achia macho yake, achia nguvu zake za kiroho. Roho ya kulala tu na ikataa kwa jina la Yesu. Ewe pepo la usingizi, toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha na kukuamuru, hauna mamlaka juu ya mtu huyu. Mwachie kuanzia sasa, mwachie kuanzia sasa. Ewe agano la kuzimu, ewe agano la kipepo, na kuapisha, toka, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka. Achia nafsi ya mtu huyu, achia nafsi yake sasa. Natuma nguvu ya Mungu, natuma nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, ulipojiconnect na maombi haya, nami nakuunganisha kwa imani. Pokea ufungulivu wa nguvu zako za kiroho. Mahali ambapo adui anakufanya ulale, inuka sasa. Roho ya usingizi toka, roho ya kulala toka. Ewe usinziaye, amka, amka kwa jina la Yesu. Inuka ewe usinziaye. Roho ya usingizi toka, roho ya usingizi toka, roho ya kujisahau toka, roho ya uvivu wa kuomba, uzito wa kuomba toka, toka wewe pepo mchafu. Achia mtu huyu, achia familia hii, achia nyumba hii katika jina la Yesu. Na kufungua wakati huu, na achilia malaika ufungulivu wapenye hapo ulipo. Kama kuna kizuizi kinazuia kufunguliwa, kinazuia kupokea uponyaji, kinazuia kufunguliwa, kikuachie. Toka kila kizuizi, toka kila kizuizi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma neema ya kimungu ije ikuokoe kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Toka kwenye usingizi huko, toka kwenye usingizi huo, huo usingizi wa kipepo ambao umetupiwa, hiyo unganiko la kipepo ambao limeunganika na wewe, ili kila kwenye jambo la maana ulale, ili kila kwenye jambo la msingi ulale. Ewe agano la giza unasema kwamba mtu huyu atabaki hivyo hivyo, na kuondoa kwa jina la Yesu. Unayemfanya anashindwa kujizuia, unayemfanya anashindwa kujidhibiti, na kuamuru toka, toka wewe msimamizi, toka wewe msimamizi. Maagano ya wasimamizi, madhabahu za kipepo ambao zimekuwa connected na wewe zikuachie kwa jina la Yesu. Na haribu hizo nguvu za giza, na haribu roho ya uchovu, roho ya uzito wa kuomba, toka. Uzito wa kuomba, achia sasa kila uzito uliopewa, na uvua kwenye mabega yako, na uvua kwenye kinywa chako, na uvua kwenye mikono yako, na uvua kwenye miguu yako, na uvua kwenye sura yako. Ewe uzito, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho ya uzito, ondoka, ondoka sasa, toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, achia mtu huyu sasa, achia mtu huyu sasa. Ninakukataza, Toka, achia nguvu zake, toka, achia masaa yake, toka, achia muda wake, toka, achia ratiba zake katika jina la Yesu. Nakomboa ratiba zako, nakomboa ratiba zako za maombi, ratiba zako za kusoma neno, ratiba zako za ibada, ratiba zako za familia, ratiba zako za kazi na uchumi, nazikomboa. Toka usingizi, toka pepo la usingizi. Ewe adui unayepanda mapando mabaya wakati amelala, na kuamuru kuanzia sasa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami nang'oa kila mapando mabaya, mapando ya hasira, mapando ya kukata tamaa, mapando ya mauti, mapando ya hofu na mawazo mabaya. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ninakuamuru katika, achia mtu huyu, mwachie kuanzia sasa, achia wepesi wake, achia nguvu zake, achia wepesi wa kuomba. Nafungua malango ya kiroho juu yako. Pokea malango mapya, pokea connection mpya, pokea muunganiko wa mbingu ufunguke kwa ajili yako. Na kuombea kwa jina la Yesu, usingizi usiwe juu yako, bali usingizi ukawe kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usilale mahali ambapo inabidi uombe, usilale mahali ambapo inabidi usimame kwenye zamu yako. Pokea neema, malaika wa kimungu wakusaidie, wakupe ujasiri na nguvu. Mahali ambapo ulikuwa unazama, inuka tena kwa jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nina hakika maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Unaweza ukayatumia mara kwa mara kukusaidia kuinua nguvu zako za kiroho. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa kuniandikia jina lako na hitaji lako kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia unaweza kuwasiliana nami zaidi kwa mitandao ya kijamii kwa kuandika Maombi ni Dawa. Ingia YouTube wakati huu na andika Maombi ni Dawa. Utakutana na chaneli yetu nzuri yenye maombi ya kila aina, itakusaidia. Au andika Maombi ni Tiba au Maombi Tiba. Utaona maombi mazuri yatakao kujenga na kukuinua kiroho. Mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.